Gave us hope. We were lost, confused and without purpose. He gave us a reason to live, a purpose, a meaningful life. Bwana Yesu asifiwe. Maana tulikuwa ni kama tumechanganyikiwa, hatuelewi. Tulikuwa ni kama wale kondoo wanaopelekwa katika kichinjio, hatuelewi, maana hukumu ilikuwa inatungoja. Bwana Yesu asifiwe. Maana Adamu alipotenda dhambi, ilikuwa kwamba sasa punishment ya mwanadamu ni kifo, mauti. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanasema mshahara wa dhambi ni mauti, si ndio? Sasa ilibidi ukitenda dhambi wewe, sasa ngoja mauti ndio malipo yako. Hiyo ndio uliokuwa ujumbe. Akaja Yesu, then he cancelled everything. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua nguvu zote. Leo hii ni mfalme, ametawala. Kazi kuu ya Yesu Kristo kuja katika ulimwengu huu, ndiyo Yesu alikuja akaponya. Alikuja, kuna wale aliponya, wale alikutana nao, wale walimtafuta, walimkujia, aliwaponya. Wale alipita kwao wakiwa wanateseka, aliwaponya. Wale walikosa chakula, Yesu aliwalisha. Wale waliotaka neno, Yesu alihubiri. Lakini the greatest mission of Christ was to die on the cross. Bwana Yesu asifiwe. These all other things he did out of compassion. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa huruma zake tu aliponya, akikomboa, akilisha. Lakini kazi yake kuu ulimwenguni ilikuwa ni kukomboa ulimwengu. Msalaba ndio uliomleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya msalaba ndio iliyoleta Kristo. The main mission was the cross. Hiyo ndio iliyomleta Kristo, maana ilikuwa imelenga ulimwengu mzima. Alikuwa na uwezo wa kuponya viwete wote ulimwengu huu. Alikuwa na uwezo wa kulisha maskini wote. Alikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote, lakini lengo lake halikuwa hilo. Lengo kuu lilikuwa ni msalaba, maana msalaba ulipelekea kukombolewa kwa ulimwengu mzima. Aliubeba ulimwengu mabegani mwake, akafa kwa ajili ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi aliyofanya Kristo, kazi iliyokamilika. Christ accepted it all for me and you. Bwana Yesu asifiwe. He went through suffering to redeem us. All of us have a hand. Bwana Yesu asifiwe, by the way. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunasema Wayahudi waliua Yesu. Ni Wayahudi walioua Yesu? Kifo cha Yesu kilitokana na nini? Unajua ulihusika kuua Yesu, fellow. Pastor, ulihusika kuua Yesu. You had a hand in killing Christ, in betraying Christ. Kwa hivyo sisi wote ni wahusika, tuliua Yesu. Tulichangia kifo chake. Wayahudi walitimiza tu andiko, lakini ile andiko liliandikwa, sisi ndio tulikuwa ni lengo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe uliua Yesu, mimi niliua Yesu. We have a hand in Christ. Akisema shtaki waliomuua ni ulimwengu mzima unashtakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we killed Christ, we betrayed Christ, and he came for us because of his love. Bwana Yesu asifiwe. All of us have a hand in the death of Jesus. Wacha tuangalie the events on the cross. Kulikuwa na vitu kadhaa vilivyofanyika pale msalabani, kuanzia kifo chake, kutundikwa msalabani, kufa, kuzikwa, kufa na kuzikwa. Wacha tuache kwanza resurrection. Kuna events ambazo zilifanyika wakati huo. Kuna matukio yaliyofanyika pale Yesu alipokuwa anasulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ukisoma Luka 23, Luke 23 from 26, then John 19 from 23. Hiyo historia yote iko pale. Hiyo ni kuanzia kuteseka kwake, kutundikwa msalabani, kufa, kuzikwa na kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa wakati wako utasoma hizo ni habari za Yesu from death to resurrection. Bwana Yesu asifiwe. Hatutasoma mahali pale. Kuna kitu ambacho kinajitokeza cha kwanza pale. Yesu wakati anateswa vile, wakati vazi lake linavuliwa wanapigia kura, kuna jambo Yesu alisema. He said, Father, forgive them. They don't know what they are doing. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wasamehe, Baba wasamehe, maana hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko msalabani, yuko mahali pale anateswa, anapigwa mijeledi, anafanyiwa dhihaka, lakini akatamka wasamehe, hawajui wanalolifanya. Laiti wangelijua kile walichokuwa wakifanya hawangefanya. Bwana Yesu asifiwe. Alisema wasamehe, haijalishi wamefanya nini, wasamehe.
Katika uchungu huu anasema wasamehe Baba. Labda alifikiria Baba atachukua hatua nyingine aseme kwa nini mnatesa hivi mwanangu? Labda akasirike. Alimpoesha hasira yake akasema wasamehe Baba, hawajui kile wanachokifanya, wacha tu wafanye maana hawaelewi. Yaani kulikuwa tu confused. Wewe unafanya tu kwa sababu kuna kufanya. Utapiga tu Yesu kwa sababu umeona mwingine anapiga mjeledi, wewe pia unaleta yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hali hiyo aliwaombea msamaha katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. The love of God surpasses everything. Upendo huu unapita kila jambo. Ni upendo mkuu usiopimika. Ni upendo wa ajabu. Kuna kitu ambacho Yesu akiwa katika hali ile alivishwa taji ya miiba. Hilo pia ni tukio lililotokea mahali pale. Huyu kumbuka, alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa ni muumba mbingu na nchi. Lakini tazama, badala ya kuvikwa taji la dhahabu, taji la kifalme, anavikwa taji la miba. Wakaunda miba wakavika, wakawekelea yeye, ikawa inamdunga ikitoa damu ikichangamana na jasho. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme aliyestahili taji la dhahabu anavalishwa taji la miba. Mbona alivalishwa taji la miba? Kitu cha kwanza ilikuwa ni kama mockery, yani kumchekelea. Badala ya mfalme kuvalishwa taji ya dhahabu, leo hii unavalishwa taji ya miba. Na walikuwa wanavalisha wakicheka, wakifurahia, wakishangilia. Bwana Yesu asifiwe. Taji ya miba. Kumbe taji hii kuna laana ilikuwa inaondoa. Wakati Adamu alipotenda dhambi, Mungu aliulaani na akalaani udongo. Alilaani udongo, udongo ambao uliokuwa na miba na nini, mimea yoyote. Mungu alilaani udongo. Yesu kuvishwa taji ya miba alikuwa anaondoa laana ya udongo. Leo hii tunakanyaga kwa udongo uliobarikiwa kwa sababu Yesu alituondolea. Wakati jasho lake lilikuwa linateremka na damu katika ardhi, ilikuwa inakomboa ardhi, ilikuwa inavunja lahana ambayo Mungu aliweka kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo taji ya miba leo hii imefanya tumevishwa taji la utukufu, maana tumebarikiwa. Laana ile ya udongo iliondolewa na taji alilovishwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna hilo taji, kuna kusema Baba wasamehe. Tukio lingine lililotokea mahali pale ni kugawa nguo zake. Waligawana, walipigia kura vazi la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tukio ambalo lingine, they offered him a cheap wine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kinywaji Yesu alipewa. When he cried, alisema I thirst. Akiwa katika hali ile ya uchungu, nguvu zimemwisha, alisema I thirst. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kiu. Waliposikia the word I thirst, wakachukua ile kinywaji, wakaweka kipande cha mattress, a sponge, wakaifungilia kwa mti juu alikuwa amewekwa msalabani, wakamwekea anywe. Yesu hakunywa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu hakunywa hii? Maana hii kinywaji kilikuwa kimechanganywa, kulikuwa na kileo na kulikuwa na dawa ndani inaitwa bitter herbs zenye angekunywa na asahau machungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini alikataa, maana alikubali ule uchungu. Alisema lengo lake ni kusikia huo uchungu ili mwanadamu aokolewe. Hangekubali kile kinywaji kitulize machungu. Alisema anataka hiyo, ilifaa asikie huo uchungu kusudi ya kukomboe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipewa hicho kinywaji akiwa pale. Kuna tukio lingine, the repentance of the thief. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa mahali pale alitundikwa msalabani pamoja na wezi wawili. Kuna mwizi aliyewekwa mkono wa kushoto, mwingine wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Wa mkono wa kushoto aliinua kichwa akaangalia Yesu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe na utuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa madharau, na ni mwizi, na punishment yake ilikuwa ni afe msalabani, maana hiyo ndiyo punishment ambayo ilikuwa katika Roman Empire. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alijua yeye ni mwisho wake, hata akiongea mbaya haijalishi, maana hapo ndio iliyokuwa hatima yake. Ameiba na ametundikwa msalabani, angoja kifo. Maana katika huo msalaba ungeteswa na haungekata roho ukiteswa, wanakuanika juu ya mlima kwa jua, Hiyo jua ikupige, usikie yale machungu. Kuna wale waliokufa, waliokuwa wakikufa hata baada ya siku mbili tatu, hata wiki mzima, uko kwa msalaba pale unangoja kukata roho. Bwana Yesu asifiwe. Punishment ambayo ilikuwa ni uchungu katika wakati huo wa Rumi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni uchungu, ilikuwa ni aibu. Na hata watu ambao ikiwa mpendwa wako angepatikana katika dhambi na ashikwe na serikali ya wakati huo na atundikwe msalabani, watu wa familia yake hawangekuja matanga, hawangekuja kumuona mara ya mwisho, maana ilikuwa ni kama aibu. Unajihusisha na mtu ambaye amewaaibisha, ameharibu jina. Sasa hata familia ingesonga, ilikuwa ni kifo kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwizi aliambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe na utuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Na wa mkono wa kulia akamsikia, akasema, unasema nini? Huyu ni Mungu, huyu ni mwana wa Mungu. Kile ambacho ametundikwa msalabani hajakifanya, mimi na wewe tunastahili, maana tumefanya dhambi. Lakini amekosa nini huyu? Mbona unaongea hivyo mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Na akapinduka kwa Yesu akamwangalia akasema, unikumbuke mfalme, utakapoenda unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Toba katika msalaba, toba ya mwizi iliyomkomboa katika msalaba siku ile. Maana Yesu alimwangalia, aliinua kichwa akamwangalia, akasema, leo hii amini, nitakapokuwa paradiso nitakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tazama ujumbe uliokuwa pale msalabani, mazungumzo kati ya wezi wawili na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Toba inatokea, toba ya kwanza pale msalabani ya mwizi, anasema nikumbuke uendapo katika paradiso, unaporudi kama mfalme nikumbuke. Maana aliona ni mtu tofauti huyu. Kitu ya kwanza, mwizi wa mkono wa kulia alitambua huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni Mungu. Na akaongeza akaambia mwenzake, wewe, sisi tunachokipitia tunastahili, lakini huyu hastahili, anapigwa kwa makosa ambayo hajafanya. Mbona unaongea hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alitambua huyu sio mwanadamu wa kawaida, huyu ni Kristo. Na akanyenyekea. Na kupitia kunyenyekea kwake Yesu akampa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ukienda mbinguni kuna huyo mwizi anasherekea. Siku ya mwisho utamuona akiwa pale mbinguni, maana aliingia kwa kutubu katika msalaba, kwa kutambua Yesu ni nani. Lakini aliyesema ujiokoe utuokoe, ilikuwa ni mwisho wake, anangoja hukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambazo zilitokea pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo lingine lilifanyika wakati Yesu alipokata roho. Maana neno lake la mwisho kabla ya kukata roho alisema it is finished. Bwana Yesu asifiwe. Alisema imekwisha. Tazama Yesu alivyotundika msalabani, mikono yake ikiwa wazi. Ishara ya mikono hii ni kwamba Yesu amekufa kwa ajili yako. Ako tayari kukupokea katika hali ile yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akifungua mikono hii, kama na wewe hivi, anamaanisha anakupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kristo alimaanisha anatupokea pale msalabani. Anasema tazama alama zangu za misumari, njoo jinsi nilivyo. Njoo, njooni kwangu nyote mliolemewa na kupungukiwa na mizigo mizito, nitawapumzisha, maana yote ilikwisha. It is finished. Bwana Yesu asifiwe. Imekwisha. Neno la mwisho akatamka na akakata roho. Alikuhakikishia amemaliza. Magumu unayopitia alimaliza msalabani. Dhiki nayo kusonga alimaliza. Ni wewe haujui kuiclaim. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yanayokusumbua ni wewe hujajua jinsi ya kuitisha uponyaji, maana Yesu alimaliza. Alipotamka neno la mwisho alisema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Imekwisha. Mateso yako imekwisha. Ufungwa wako ulikuwa ni mtumwa wa shetani. Tulikuwa na minyororo, tulikuwa ni watumwa, tulikuwa tunangoja siku yetu ya hukumu pale kuteseka katika jehanamu. Lakini Kristo anatamka leo hii, anasema imekwisha, maana hayupo tena. Ni Jumapili amefufuka. Jana ilikuwa ni Saturday, Yesu alikuwa pale kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa pale amelala, lakini hakuwa amelala, kuna kazi aliyokuwa anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi huwa tunahubiri kuhusu Friday na Sunday, tumesahau kile kitu kilichofanyika hapa Saturday. Bwana Yesu asifiwe. The good news of Easter. Bwana Yesu asifiwe tena. Yesu alimaliza yote. Kabla ya kukata roho alisema imekwisha.
Misha kichwa akakata roho. Imekwisha. Na ameweka mikono wazi, anakuita katika hali uliyokuwa nayo, ulio nayo, hiyo sio hali yako. Yesu amemaliza. Mateso unayopitia hiyo sio yako. Kataa, kumbusha Mungu alimaliza, mbona nipitie? Bwana Yesu asifiwe. Unapohangaika kumbusha Mungu, ulisema msalabani umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kristo alimaliza kila kitu. Hiyo ndio iliyokuwa mission yake kubwa kuja katika ulimwengu. Hakuja aponye, hakuja alishe, hakuja kufanya vitu zingine, lakini kwa huruma alizifanya zote na mwishowe akakamilisha the mission. The greatest mission of Christ was to save, was the cross. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo lingine ambalo lilitendeka pale msalabani akiwa pale. At 12 o'clock the darkness covered the whole country until 3 o'clock. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni saa 6 mchana na giza linavamia tu. Saa 6 mchana peupe, jua lilikuwa linawaka. Ghafla giza likafunika ulimwengu wote. Giza kufunika ulimwengu wote, wakashindwa, hata unashindwa hauoni. Ilikuwa ni kupapasa upite, maana hauoni. Giza ambalo ni giza huwezi ona ndani, hata ukiona kitu ambacho ni cha color white haungeona. Lilikuwa ni giza kuu, likafunika masaa 3 likiwa limefunika ulimwengu. Hapo ndipo walifunguka macho wakasema, alikuwa ni mwana wa Mungu. Huyu hakuwa ni mtu wa kawaida. Huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Tazama mambo yanayotendeka. Giza la masaa 3 likawa limekolea pale. Wakawa wamechanganyikiwa, tunapita wapi, tumetokea wapi, hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Then suddenly the curtain of the temple was torn into two. Kuna pazia ambalo liliwekwa katika hekalu. Pazia ambalo lilikuwa linaitwa, lilizuia huku na huku, ambapo huku kulikuwa kunaitwa patakatifu pa watakatifu. Ni kuhani pekee waliokuwa wanaruhusiwa kuingia katika patakatifu pa watakatifu. Maana mahali pale tena kuhani hawakuwa kuingia tu hivi, ilikuwa ni mara moja kwa mwaka. Ni wewe uende uambie kuhani nimefanya hiki na hiki, yeye aingie patakatifu pa watakatifu akuombee msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alirarua pazia la hekalu from top to the bottom. Haikuraruka kuanzia chini kwenda juu. Biblia inasema ilianzia juu ikararuka hadi chini. Maana yake ni nini? Amefungua, uko huru kukisogea kiti cha enzi na kuambia Baba, nimekosa hili, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kueleza mwanadamu ya kwamba nimekosa niombee msamaha. Ni mwenyewe upige magoti mbele za Mungu, maana pazia la hekalu limeraruka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pazia la hekalu lilipasuka pande mbili, likaruhusu kila mtu. Iliyokuwa kizuizi ya kwamba hapa ni patakatifu pa watakatifu ikawa huru. Yeyote anaweza songea madhabahuni na aitishe mkono wa Mungu, na aitishe uso wa Mungu na amuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pazia la hekalu lilipasuka pande mbili. Watu walishangaa. Giza limetanda masaa 3. Pazia ndilo lile la hekalu limeraruka. Bwana Yesu asifiwe. Kukuruhusu mimi na wewe tuliokuwa hatustahili, sasa tuna uwezo, tunaweza piga magoti. Ndiposa Biblia inasema uko huru kukisogea, basi kisogeleeni kiti cha enzi kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anatuambia hivyo, tukisogelee kiti cha enzi kwa ujasiri, maana lile pazia liliporaruka pande mbili lilituruhusu tusogee madhabahu, tusogee patakatifu pa watakatifu, tusogee kiti cha enzi, tueleze shida zetu kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Pazia lilipasuka. Kwa hivyo matukio haya yaliyotokea katika usiku, katika siku ile Yesu aliyosulubiwa. Na kuna tukio lingine ambapo wafu walifufuka. Biblia inasema makaburi ya wafu, watu waliokuwa wamekufa, yalipasuka, watu wakaamka, waliokuwa wamekufa wakafufuka, wakaamka. Waliona tu makaburi ikifunguka, watu waliokufa wanaamka, wanaamka, jambo ambalo liliwashtua. Bado kumbe tumekosa, tumemsaliti, tumesulubisha Yesu. Huyu hakuwa mwanadamu wa kawaida, huyu alikuwa ni Mungu. Matukio yaliyowashangaza watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha tuangalie hiyo event kutoka kuteswa kwake Yesu na kufufuka kwa Yesu hapa katikati. Maana makanisa mengi, wachungaji wengi wanahubiri kuhusu Friday na Sunday.
Lakini Saturday imesahaulika. Nakwambia the greatest mission was done on Saturday. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifanya kazi Saturday. Akiwa pale, unajua Saturday ndio ile siku ambayo alikuwa kaburini, amezikwa na jiwe kubwa limebiringishwa kwa kaburi lake. Maana Friday alikamatwa, akateswa. Saturday yako kaburini, Sunday amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi tunaongelea kuhusu kuteswa kwake Yesu, kukamatwa, kuteswa, na tunakuja tunaongea kuhusu kufufuka kwa Yesu. Hapa ndani, this period of silence, what happened? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao ulikuwa ni wakati wa kimya, the silent moment when Christ was buried. Wakati aliwekwa katika tomb, ikafunikwa na mawe kubwa, ikawa ni kilio kila mahali. Dunia ilikuwa inaomboleza, wamama walikuwa wanaomboleza waliokuwa mfuata Yesu. Hebu tazama uchungu waliokuwa nao Mariamu mama wa Yesu, kuona mwanawe akiteswa, akipigwa mijeledi, akipigwa misumari, akivishwa taji ya miba. Na hawa mama waliandamana na Yesu hadi dakika ya mwisho, wakashuhudia ndio huyu amewekwa kaburini, jiwe lilipopingishwa ndio alitoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni wakati ambao ni wa huzuni, the moment of mourning. Saturday ilikuwa ni mourning katika ulimwengu wote, kulikuwa ni maombolezi. Waliokuwa wanafunzi wa Yesu walikuwa wamechanganyikiwa, hawaelewi nini mbaya. Biblia inasema walijifungia mahali kwa room moja, wanafunzi wa Yesu, maana walikuwa wamekosa tumaini. Aliyekuwa tegemeo ndio ule wameshuhudia kifo chake, akikamatwa, akipigwa mijeledi na amezikwa, na wamefunga kaburi. Sasa wakawa wamekosa tumaini. Sasa hebu jaribu wewe uko katika hali hiyo, mchungaji uko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati uko mahali pale, labda mumeenda vita mahali na kuna mtu ambaye anajua kupigana kabisa, huyo ndio tegemeo. Yaani mnaenda kwa sababu mko na fulani, yeye anakuanga. Wale ambao wameshawahi watch movie za DJ Afro ni nani? Kuna kuanga na mtu anaitwa Starring. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Starring, obvious tunajuanga ni yeye atashinda katika movie, si ndio? Sasa wacha tuseme Yesu alikuwa ni starring wa hawa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa starring. Sasa kila kitu ilikuwa ni Yesu. Wako na njaa ni Yesu alikuwa anasuluhisha. Wanataka hiki ni Yesu anasuluhisha. Kuna mgonjwa ni Yesu anaponya. Kila kitu ni Yesu alikuwa anafanya. Alikuwa yeye ndiye alikuwa yani kimbilio lao, tegemeo, kila kitu walikuwa wanamtazamia. Then ghafla Yesu ndio huyu amekamatwa, wameshuhudia amekamatwa, amepigwa, amewekwa msalabani. Ndio huyo hata kifo amesema imekwisha na kakata roho, na wameona kila kitu. Wewe utafanya nini? Maana tegemeo lako limeenda. Sasa tuseme ni wewe mzee, utafanya aje? Maana tegemeo limeenda, utakaa aje? Wasiwasi. Wanafunzi walibaki na wasiwasi, wamechanganyikiwa. Biblia inasema walijifungia kwa nyumba moja, wakawa wanaomba, lakini mimi sioni kama kulikuwa na maombi hapo, kwa sababu ilikuwa ni confusion. Hata kama kuomba hakukuwa na imani, ile tu kutaja tu, lakini hawaoni kwa sababu wameshuhudia jiwe amekufa na jiwe likawekwa na ulinzi ukawekwa, maaskari wakalinda mahali pale, wakawa wamekosa tumaini. Labda neno waliokuwa wanajiambia ilikuwa sisi ndio tumebaki, we are the next target. They saw us with this Christ, now our king is gone, the Messiah is gone, the long awaited Messiah, Masihi ambaye walimngoja kwa muda wakijua atakuja kukomboa ulimwengu, kuwatoa katika hali ile ya kuteswa na wafalme wa siku hizo, wakina Pilato, wakina Kaisari, wafalme wa siku hizo walikuwa wanawatesa. Sasa walikuwa na tumaini, neno ambalo lilitabiriwa katika Biblia kuanzia mwanzo hadi mwisho kumejaa ujumbe wa kutabiri kifo cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walingoja ujumbe ule, kama Isaya alitabiri atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipokuja walipumua, wakaona at last Masihi amefika, tuko huru. Wakafuata Yesu, wakawa wamefurahi kutembea na Yesu, kuhudumu na Yesu, maana wamemuona Masihi. Lakini walisahau jambo moja, Masihi alipokamatwa wamesahau ni andiko lazima litimie, maana kila wakati Yesu alikuwa anawaambia mwana wa Mungu Atashikwa, akamatwe, ateswe, afe, siku ya tatu afufuke. Walisahau huo ujumbe, wakawa na wasiwasi, wamejifungia mahali, wanaomba, wanalia, wamechanganyikiwa, maana tegemeo lao limeenda na wameshuhudia limeenda. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni huzuni. Saturday ilikuwa ni wakati wa huzuni kwa wanafunzi wa Yesu. Wamama walilia, ni wamama pekee walioandamana na Yesu hadi pale alipozikwa. Maana wanafunzi waliogopa, wakachanganyikiwa, wakakimbia, wakajificha katika room moja, wakajifungia. Walijua sisi ndio tutateswa, maana Kristo ameenda. Wamama peke yao walimfuata wakiomboleza. Na jambo lingine pale, kabla hajakata roho, pia aliita, kuna mwanafunzi ambaye Yesu aliita Yohana, akamwambia John, this is your mother. Akaonyeshana mama yake, akasema huyu ni mama yako Yohana, huyu ni mama yako. Akaambia mama yake, huyu ni mtoto wako. Yesu alihakikisha ameacha Maria katika mikono salama. Aliwakabidhi wanafunzi, alikabidhi Yohana, akasema ni mama yako. Maana alikuwa sasa wakati wake na mama yake umekwisha, ni wakati wa kutimiza kile ambacho kilimleta katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Akakabidhi mamake kwa Yohana, akahakikisha ako safe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ilitendeka hiyo wakati, the silent moment. Saturday was a silent moment. Kila kitu kilikuwa kimenyamaza, dunia imechanganyikiwa, kilio kila mahali, maana Masihi tuliyemngoja miaka hii yote, Masihi aliyetabiriwa na Isaya, Masihi aliyetabiriwa katika kitabu cha Mwanzo, Masihi aliyetabiriwa tangia enzi zile, leo hii tumeona akichukuliwa, akiteswa, amekufa. Masihi imekwisha. No more Masihi in our life, no more Messiah. He is gone. Sasa walikosa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja walisahau ni kwamba wakati Yesu akiwa kaburini hakuwa amenyamaza. Kuna jambo alilokuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnipe masikio yenu muone Jumamosi hii nini kilifanyika. Masihi akiwa katika kaburi kuna jambo lilifanyika. Ulimwengu ulikuwa umekimya, kila mahali ni kilio na maombolezo, lakini kuzimu iliona cha moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu ilivamiwa. Akiwa amelala kaburini, roho yake ilitoka ikaingia kuzimu. Biblia inasema aliingia kuzimu, alifungua gates za hell. He opened the hell gates, akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia kuzimu kwenda kuchukua mamlaka yake. Wakati huu ambao dunia inaomboleza, Yesu na yeye ako kwa mission yake, anakamilisha akiwa kule kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia kuzimu. Sasa kuna mambo ambayo Yesu alifanya hiyo siku. Hiyo siku ambayo dunia iliona imekwisha. Hiyo siku ambayo dunia ilikosa tumaini. Hiyo siku ambayo dunia ilikuwa inakimbia huku na huku wakiona tumaini limeisha. Yesu alikuwa anafanya jambo kuu. Mungu hupenda mambo. There is a day, kuna wakati nilifundisha kuhusu walking in silence. Nani anakumbuka huo ujumbe, kutembea katika ukimya? Kuna mtu alikuwa hata hamkumbuki? Unakumbuka? Sasa wakati wa kimya ni nini kilichokuwa kinafanyika Saturday? Tumeona Friday ameteseka, amepigwa, amekufa msalabani, akazikwa. Saturday imekimya, Sunday Masihi amefufuka. Leo amefufuka by the way. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huo wa kimya, kuna mambo makuu yaliyokuwa yanatendeka. Jambo la kwanza, Biblia inasema he descended into the lower part of the earth. Aliingia kuzimu chini kabisa, mwisho wa dunia hii, chini kuzimu, ambapo shetani na maagents wake wanakaa. Aliteremka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waefeso 4:9 inakwambia he descended into the depth of the earth. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Masihi aliingia kule kuzimu. Anafanya kazi kule chini, lakini dunia inaomboleza. Haijui huu wakati wa kimya ni wakati wa ushindi. Mungu anafanyanga kazi yake ya ajabu. Wakati wa kimya Mungu anafanyanga kazi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliingia pale. Waefeso 4:9. Kuna mtu amepata, tusomee kwa Kiswahili.
Ephesians 4:6.
Colossians 4:9. Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi?
Alishuka hadi pande zilizo chini ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. He descended. What does it mean? But he also first descended into the lower parts of the earth. Wakati Biblia inasema katika Waefeso aliingia kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matukio haijaandikwa katika vitabu za the gospel books, the four gospel books, Matthew, Mark, Luke and John. Kuna ujumbe utapata katika vitabu zingine za hiyo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. He descended in the depths of the hell. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa katika hiyo wakati amelazwa, dunia inaona Yesu ni kwisha, maana jiwe limebiringishwa, walinzi wamewekwa katika kaburi. Kumbe kuna kazi ilikuwa inafanyika. Jesus was on a mission, the great mission. Bwana Yesu asifiwe. He descended as a king, not as a prisoner. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia kuzimu kama mfalme sasa, aliyekuwa, aliyeteswa, aliyechukuliwa kama mwana kondoo, akateswa, akafa kama mwana kondoo. Kutoka kaburini pale alipozikwa, akawa sasa ni simba wa kabila la Yuda. Aliingia kuzimu kama simba wa kabila la Yuda kunyang'anya mamlaka ambayo shetani alikuwa amefurahia amepata. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine furaha iliyokuwa katika kuzimu siku ya Friday wakati Yesu alikamatwa. Kulikuwa na furaha kuzimu. Shetani alijua sasa nimetawala, ameenda, amekufa, yuko kaburini. Kabla vinvu alishtukia gates of the hell zinafunguka. Na ni nani aliye mlangoni? The king of the tribe of Judah amesimama na utukufu umemzunguka. Hakuna misumari mikononi mwake, hakuna msalaba nyuma yake, ni utukufu umemzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu ambayo ni giza tupu iliona mwanga katika gates, ikaona mwanga mkubwa umesimama mlangoni. Yesu akawa amesimama mlangoni, anaingia kuzimu. Walishtuka. You can't imagine the confusion that was in hell. Shetani wakikimbia huku na huku na wafuasi wake, maana wamevamiwa. Amekuja mfalme kutawala, kuvishwa taji lake la dhahabu, sasa sio la miba tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu ilikiona, aliingia kuzimu. Hiyo ni tukio la kwanza on Saturday, akiwa amelala, dunia ikishiona ni mwisho, yeye ako kwa mission, akaingia kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, he faced the kingdom of darkness. Alikuja face to face na Lucifer. Sasa the ruler of the kingdom of the darkness alikutana na yeye ana kwa ana akiwa pale chini. Hebu angalia katika Wakolosai 2:15. Tusomee Colossians 2:15. Colossians chapter 2 verses 15.
Colossians 2:15. Akisha kuzivua enzi na mamlaka
Akisha kuzivua enzi na mamlaka,
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
akazi.
Shangilia katika msalaba huo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Yesu aliingia kuzimu. Biblia ya Kizungu inasema chapter 2 verses 15. Colossians. The Bible says, having disarmed principalities and powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them in it. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia kwa Kiswahili mama.
Akisha kuzifua enzi na mamlaka
Akisha kuzivua enzi na mamlaka,
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
kwa ujasiri akazishangilia katika msalaba huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipoingia kuzimu, aliingia pale kutangaza yeye ni mfalme.
Alienda kuchukua enzi yake ambayo shetani sasa alikuwa ameona yeye ndiyo mtawala. Alienda kumwambia, ni mimi ambaye mlitesa mkatundikwa msalabani, nimerudi. Leo hii nachukua funguo za mamlaka kutoka kwako. Leo hii nimekuja kukutangazia, nimesimama kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia mahali pale kuaibisha shetani, kuthibitisha niko hai, niko hai, maana nimekamilisha kilichonileta ulimwenguni. Wakati alisema imekwisha, he went on a mission kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna kitu kingine hapa. Namba 3 nasema preach to the spirits in prison. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia kuhubiria roho katika kifungo, katika hiyo mahali walipokuwa wamefungwa. Hebu soma 1 Peter chapter 3 verses 19. Kuna roho ambazo Yesu alipeleka injili mahali pale. Huo tu wakati ambao ni wa silent, mambo makuu yalikuwa yanafanyika. Wakati Kristo amelazwa katika kaburi pale, kuna mambo yaliyokuwa yanatendeka katika ulimwengu wa giza. Katika mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kule chini yalikuwa mambo ya ajabu, lakini dunia haikuona, maana dunia ilikuwa kwa kilio, inaomboleza Masihi ametuacha, aliyekuwa tegemeo letu hayuko. Walinzi ndio wale wamezunguka kaburi, wameweka ulinzi, Masihi yuko ndani, Masihi imekuwa imefika mwisho. Yesu aliingia kuzimu pasipo jeshi, akiwa ni jeshi la mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma 1 Peter chapter 3 verses 19.
1 Peter 3:19 nasema, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni,
Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokuwa kifungoni
akawahubiria.
akawahubiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huo huo Yesu aliingia kuzimu. Kuna roho zilizokuwa zimefungwa. Roho hizi, ujumbe ukisoma Biblia, roho hizi wanasema zilikuwa roho zilizo wazi wakati wa Nuhu, but hakuja kuwa na ujumbe kamili kuhusu hizi roho. Lakini Masihi aliingia mahali pale kuwahubiria, kuwapa tumaini, kusema niko hapa, niko hai, sio mwisho wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliingia katika roho zile kuhubiri. Huo wakati ambao dunia imeona ni kimya, ni wakati mambo makuu yalifanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 4, he liberated the righteous dead. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Zaburi 16:8. Psalms chapter 16 verses 8.
Psalm 16 verse 8. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alipoingia alienda kuwafungua. Kuna watu ambao wakati huo walikuwa wamekufa na hawakuwa wamepata ujumbe huu wa wokovu. Yesu alienda kuwakumbusha watu waliokufa wakiwa na matendo mema. Kuna watu walikufa mwanzo kama hawakuwa, huu ujumbe wa wokovu haukuwa umefika, walikuwa wamekufa lakini walikuwa watenda mema, the righteous. Yesu alifika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwafikia. Alifika mahali pale kuwahubiria, kuwapa tumaini, niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Number 5, he took the keys of the death and hell. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Revelation, Ufunuo wa Yohana 1:18. Revelation
Revelation 1:18.
18, yeah.
Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ni 18 inasema, I am he who lives and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. And I have the keys of hate, of the death, of death. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati aliingia kuzimu alichukua funguo za mamlaka, mamlaka ya kifo, akawa sasa yeye ndiye ameshika zile funguo. Bwana Yesu asifiwe. Alinyang'anya funguo ambazo shetani alikuwa amechukua, amemiliki. Sasa anasema ni kifo kimetawala, maana ni mimi sasa ni mfalme. Alichukua kifunguo Akasema, now I am the king. Bwana Yesu asifiwe. Revelation inatuambia, I am he who lives and was dead, and behold, I am alive forevermore. And I have the keys of Hades, of death. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anayo funguo hizo za mauti zenye Lucifer alikuwa anajisifia amemiliki. Sasa Yesu akanyang'anya funguo. Sasa mauti sio kitu tena, maana kama yeye alishinda mauti, anazo funguo za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kifo kisikutishe, maana Kristo ndiye anazo funguo. Alishuka kuzimu wakati ule akanyang'anya funguo za mamlaka, funguo ambazo shetani alikuwa nazo, funguo zile za kifo Yesu alinyang'anya, akawa ameshika anaonyeshana, tazama, ni mimi niliyekuwa nimekufa, leo hii ninaishi na ninazo funguo mikononi mwangu, funguo za mauti niko nazo. Sasa kifo kisikushtue, maana Kristo anazo funguo. Kama udongo, kaburi halikumuweka, kaburi halikumuweka, halingemhifadhi, kaburi halingeweka ule utukufu, lilishindwa, likamtoa. Siku ya tatu akawa ako nje, ako na mamlaka leo hii. Aliingia kuzimu akanyang'anya mamlaka, ikamrudia mfalme, mamlaka ikamrudia Simba wa Yuda aliyeteswa na kuteseka kama mwana kondoo, akainuka kama simba wa kabila la Yuda. Leo hii ananguruma. Bwana Yesu asifiwe. Maana kondoo ukipeleka kichinjioni, hata Yesu alikuwa mpole, alinyenyekea hadi kifo. Alikuwa kama kondoo, mwana kondoo aliyekuwa anateswa, akafanyiwa kila kitu akakubali. Lakini wakati alikufa, kufufuka kwake, anafufuka kama simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si mwana kondoo tena, hakuna tena kunyamaza, hakuna kufinyiliwa tena, ni kuinuka kama simba na kuguruma. Alipoingia kuzimu ilitetemeka, kuzimu ilitikisika, shetani na maagents wake walikimbia huku na huku, maana kulikuwa na wasiwasi. Mfalme amerudi, Simba wa Yuda ameishi tena, amechukua funguo za mamlaka, ako nazo katika mikono yake. Kuzimu kulikuwa na wasiwasi, kuzimu kulikuwa na kilio. Waliokuwa wanasherehekea Friday, Saturday ikawa ni kilio chao. Kuzimu iliomboleza, kuzimu ilitetemeka, kuzimu ilishangaa, mamlaka imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine kilichotokea, he broke the curse. Alivunja lahana akiwa mahali pale. Nimewaambia kuhusu taji ya miiba aliyovikwa. Yesu alivunja hilo laana. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 2:14. Colossians 2:14. Hebu tusomee hapo.
Colossians 2:14. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake.
Rudia. Alipoifuta.
Alipoifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake.
Hiyo basi ni tamu. Hebu rudia mama pole pole wasikie.
Akisha kuifuta ile hati.
Akisha kuifuta ile hati, that agreement. Hiyo covenant iliyo, yani alifuta, kuna constitution Yesu aliifuta ambayo mwovu shetani alikuwa nayo.
Iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake.
Iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake. Shetani alikuwa ameandika hukumu ya kutushtaki. Alikuwa ameandika list, umefanya hiki, umefanya hiki, na alikuwa tayari kukushtaki kwa Baba, kusema si ndio huyu unasema ni mtoto wako amepatikana akiiba, umesema ni mtoto wako na ni msherati. Alikuwa ameandika hati na amechapisha, anangoja kutushtaki kwa Baba kuhukumiwa. Lakini Yesu aliingia kuzimu, alichukua ile hati akairarua. Bwana Yesu asifiwe. Alirarua mamlaka ya shetani ambayo alikuwa amejiwekea, zile mashtaka ambazo alikuwa ameweka kutushtaki kwa Baba. Aliposhuka kuzimu, alichukua na kurarua. Hiyo laana ikaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 2:14. Alirarua hiyo hati.
Hukumu tulizokuwa tumepangiwa, aenda atushtaki ili tuhukumiwe. Yesu alipoingia, mamlaka akachukua na akararua hiyo hati, maana haina nguvu tena. Mimi ndiye mfalme, mimi ndiye kusema, nimekomboa taifa, leo hii wako huru, hautawashtaki tena, maana nimewakomboa kwa damu ya dhamana, nimeimwaga msalabani, nimewakomboa. Dhambi ambazo umewaandikia, hukumu ambazo umewaandikia, mashtaka ambayo umewawekea, uwapeleke kwa Baba, nimemaliza. Leo hii nairarua hati hii, maana haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alirarua hati ile. Mashtaka yetu ya muovu aliyokuwa ametuwekea iliraruliwa na Kristo akiwa pale siku ya Saturday pale kuzimu, alifanya mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dunia inaomboleza, Yesu anafanya mission.
Amen.
Jeshi la mtu mmoja limevamia kuzimu mzima, limenyamazisha kuzimu. Kuzimu inatetemeka, hakuna amani kuzimu, kila kitu kiko confused, maana simba wa kabila la Yuda ameingia na ametawala na utukufu umemzunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliingia kuzimu akararua hati. Mashtaka yako ambayo muovu alikuwa tayari kukushtaki kwa Baba, Yesu alirarua.
Amen.
Kazi aliyokuwa alifanya msalabani Kristo, kazi iliyokamilika, nguvu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimalizia maana wakati, he fulfilled every prophecy. Kitu kingine ambacho kilifanyika hiyo Saturday, he fulfilled every prophecy. Biblia ilitabiri kuja kwa Yesu. Vitabu mingi zimetabiri. Isaiah 53 inasema aje? Kwa haraka mama. Isaiah 53. Soma tu hapo kuanzia 1.
Isaiah 53 verse 1. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Isaiah alitabiri kuja kwake Yesu, alitabiri mauti yake Yesu, alitabiri kifo chake Yesu. Huyu ndiye Masihi ambaye watu walikuwa wanamngoja. Huyu ndiye Yesu Kristo Masihi mwana wa Mungu ambaye alingojwa kwa muda mrefu aje akomboe ulimwengu. Masihi alikuwa amengojewa. Alipofika ilikuwa ni furaha katika ulimwengu mzima. Masihi alipofika watu walifurahia. Ndiposa alikuwa anaita wafuasi wanamfuata. Watu wanawacha kazi zenye wanafanya. Tunaona wakina Simon Petro wakipatikana katika kuvua samaki, wanaachana na kuvua samaki, wanaanza kuvua watu, maana Masihi amekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu waliacha kazi zao. Wakina Matthew ambaye alikuwa anaitwa Levi, alikuwa ni tax collector, akaachana na kusanya ushuru akafata Kristo, maana wameona Masihi. Ujumbe umetimia, andiko limetimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anapokamatwa tumaini linapotea. Anapotundikwa msalabani wanapoteza tumaini. Anapozikwa na kuweka katika kaburi na kuzibwa na jiwe, tumaini likapotea. Kukawa na wasiwasi, wamekosa tumaini, wamekimbia kujificha, wamefungiwa ndani ya nyumba, wamejifungia, maana tumaini limeenda. Aliyekuwa Masihi hayuko tena, aliyekuwa mkombozi hayuko tena. Ulimwengu umemtenda, ulimwengu umemdhihaki, ulimwengu umemsaliti, ukamzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Little did they know that Messiah was on a mission. He was doing great things. Pale chini akiwa amelazwa katika kaburi hakutulia. Aliingia kuzimu kwa kishindo, akachukua mamlaka iliyokuwa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi inaeleza, kuna ujumbe katika Zaburi 22, kuna ujumbe katika Zaburi 16. Yote yani ulikuwa ni ujumbe, Jesus fulfilled the prophecy. Ujumbe wote ambao ulinenwa kuhusu Masihi, atakuja, atakomboa ulimwengu. Isaiah alitabiri atatokea Masihi. Alieleza kila kitu kuhusu Yesu wakati ule. Alipokuja walifurahia maana Masihi amefika. Bwana Yesu asifiwe.
So Jesus was fulfilling the prophecy. That night of Saturday, that silent moment was a moment of transformation, was a moment of great ministry, was a moment of change. Everything was crumbling. Everything was taking place in a mighty way. Bwana Yesu asifiwe. Katika ukimya, watu walishangaa. Alikuwa anatayarisha, anapofufuka anatoka kama mshindi, kama mfalme. Wakati jiwe litabiringishwa, Masihi atoke, waone ni mfalme sasa, maana mamlaka imemrudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Then he united the heaven and earth. Another mission that Christ did. Aliunganisha mbingu na nchi. Wakati Adamu alipotenda dhambi, mbingu na nchi ilitengwa, maana mwanadamu alikuwa ameasi Mungu na kukawa huo uhusiano umevunjwa. Ilimgharimu Yesu, maana alipokufa msalabani aliunganisha mbingu na nchi tena. Bwana Yesu asifiwe. Utapata katika Waebrania 10:19 kufika 20. He united the heaven and earth. Another one, he prepared to rise again. He prepared to rise again. Akiwa pale alikuwa anajiandaa kufufuka sasa siku ya Sunday. Remember, if there is a Saturday, a Sunday is coming. Bwana Yesu asifiwe. It might be your Saturday today, a day you are going through hell, a day you are suffering, a day you are being humiliated. But remember, there is always a Sunday, the day of Masihi, the day of resurrection. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko katika Saturday yako, sijui ni nini unapitia, kumbuka kuna Sunday. Wakati Yesu alifufuka, alifufuka akiwa na ushindi, alikiwa mfalme, maana amekamilisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuwa wanalia, wanafunzi wanaomboleza, wamama wanaomboleza, lakini wamesahau there is Sunday. Masihi, Messiah will rise again and he will rule. Maana alikuwa anatimiza andiko, nitashikwa, nitateswa, nitatundikwa msalabani, nitazikwa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Hilo andiko liliwapotea, wakasahau. Waliona kushindwa, waliona kukosa tumaini, waliona kukata tamaa, lakini siku ya tatu ilipofika, Masihi hayuko kaburini tena, amefufuka, na amefufuka kama